Mimi pamoja na kufanya pengine kufanya kazi na Harmonize, sijafunga mipaka kwa Konde, kwa Diamond, wala sijafunga mipaka kwa Alikiba, wala sijafunga mipaka kwa Chui. Maana ndio watu ambao ilikitoka huku linaenda pale juu. Yaani kama vile mipira yani ile. Aha. Lakini vile vile pia kuliko kumpata mmoja kati yao, bora ni wakose wote. Kwa sababu mimi lengo langu kama brother kuona wadogo zangu wako sawa, wako pamoja, wanashirikiana. Pengine ndio style ya game inavyokwenda au wanavyoiendesha. Kwa hiyo mimi sitopenda kuambia waache au waendelee, lakini kama brother ningependa sana kuona wakicheka pamoja, kwa sababu zamani kulikuwa kuna mtu anaitwa Nasma Hamisi Kidogo. Kwa sisi wazee wa zamani kulikuwa kuna mtu anaitwa Nasma Hamisi Kidogo na Khadija Kopa huyu ambaye bado yupo. Nasma Hamisi yeye alikufa. Hawa jamii yao ilikuwa inaamini hawa watu hawaongei, lakini wao walikuwa washikaji, wanagonga tano, wanakunywa juisi pamoja, wanashare umbea wa kike kike. Lakini huku mtaani, we sana mla michelini, huyu mwingine we sijui nini, yani ilikuwa ndio hivyo. So kama inaleta faida kwao, mimi sijui ni formula gani wanaoitumia, kwa sababu ni kitu ambacho wao kinawanufaisha pengine. Lakini kama ni serious ugomvi, hata mimi pia nahisi ni hatari sana huko wanakoelekea. Kwa sababu gani ni hatari? Wale watu wanajuana sana. Ujue bora ugombane na mtu mpita njia na kitu kigumu. Kugombana tu na mtu mpita njia eti haiwezekani. Lazima ugombane na mtu ambaye ulikaa naye, mliishi pamoja. Sasa bora mkae tu na kuishi pamoja kuliko kujuana ile kiundani. Kama unaposikia wagomvi wanaogombana eti wale wanajuana kiundani, I say huo ugomvi kweli ni mbaya sana. Sasa ndio wale, kwa sababu Harmonize na Diamond ni kabla hawa wote hawa wengine. Yaani ni wale ni kama mimi na EBL Dracula, ambaye harakati zote hizi ambazo tunaanza tunakopitia tuko pamoja. Kwa hiyo kama ikitokea wakati wa kutupiana maneno, I say kuna mmoja anaweza akavuka mipaka. Hatujui, maana tukiangalia ukubwa wa mziki, Tukiangalia ukubwa wa mziki haufanani na mazingira. Sasa je, wakija wakafika katika ule ugomvi mpaka wakatoa ile chimbuko la mazingira yao, mpaka siri za ndani, kwamba bwana una lolote unategemea kitu fulani tu wewe. Ndio maana nasema inawezekana ikawa ni mbaya, kwa sababu nina uhakika tu wanajuana sana. So you guys calm down, acheni mambo yapite, gombaneni kwa faida, msiwape watu faida. Maana kuna kugombana na faida, kugombania faida au kuwapa watu faida. Kuna watu nyinyi mnapigana, watu wanaokota, wanaokota mnachoangusha. Lakini kuna ile kupigana, mmoja akimaliza kumpiga mwenzie, yeye anakuwa amefanikiwa. Na sijawahi kuona hiyo. Naonaga tu hasara tu hasara tu hasara tu hasara tu hasara tu. Vijana mnakuelekea ni kubaya. Huko mnakuelekea ni kubaya, kwa sababu nina uhakika mnajuana sana. Mnajuana sana. Na ndio maana nina wasiwasi hata pale ninapotakiwa kushirikiana na mmoja kati yenu, nisije nikafananishwa na mtu ambaye anataka kuingia katika ugomvi wa kwenu. Nataka ninawe mikono hapa, huo ugomvi ni wa kwenu. Ugomvi huo ni wa kwenu na najua jinsi ya kuumaliza, nyinyi mnajua. Jaribuni kuumaliza. Kama kinachoongeleka ni kweli, kuumia ni haki yako. Kwa hiyo umia, lakini ifikia hatua tu useme da poa. Lakini ninavyojua mimi pia, kwa mtu anayekuambia kitu, hata akiwa anaongea kwa hasira huku povu linamtoka, mimi napendaga kumsikiliza hadi mwisho, kwa sababu najua akimaliza kutoka tu mapovu, moyo wake utatulia. Kwa hiyo ningependa baada ya hii mikelele yote mkae chini mseto.
Bwana, mimi naitwa Mchaga OG, shout out to Vodacom ambao wametupa nguvu kabisa ya kuweza kulifanikisha hili. Sasa Vodacom wanakupa uwezo wewe wa kuimiliki dunia na kuifanya kuwa kama kijiji kidogo. Vodacom wanakupa uwezo wa kuweza kutuma pesa kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki kama vile Kenya, Uganda, Rwanda, pamoja na Burundi, au sio bwana? Ukitaka kulipia ada, ukitaka kulipia bill, ama ukitaka kutuma pesa kwa wale uwapendao, unaweza ukafanya hivyo kutumia mtandao wa Vodacom kupitia M-Pesa. Cha kufanya sasa, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, nyota 150 nyota 00 nyota alama ya reli, then bonyeza chagua kimataifa kwa ajili ya kuweza kutuma pesa kwa wale wapendao kwenda kwenye nchi zilizopo ndani ya Afrika Mashariki. Vodacom, kazi ni kwako, pamoja tunaweza.
Kwenye maisha kuna mengi tunayopitia, lakini siku zote vitendo ni bora kuliko wazo, na majibu ndiyo matunda ya matendo yetu. Majibu kuhusu ada ya mtoto shuleni, majibu kuhusu mahitaji mbalimbali kutoka kwa wapendwa wetu, biashara na shughuli za kiuchumi. Yote yanakufikia kwa uharaka zaidi ukiwa na M-Pesa. Kwani na M-Pesa uwezo wa kufanya zaidi ni wako. Dunia kijiji na Afrika Mashariki yote ni yako. Tuma au pokea M-Pesa kutoka mitandao ya simu na benki za nchini Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli kutuma pesa kimataifa na ufanikishe zaidi.
Vodacom,